Leo tulitembelea Canine Unit na tumetengeneza mwongozo wa utekelezaji wa hii unit.
Na hii Canine Unit inafanya kazi katika maeneo mengi ya uingiaji na utokaji wa hapa nchini kama hapa airport na bandarini na sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeleta board kuja kujionea jinsi vijana wetu wanavyofanya kazi na jinsi ambavyo wale mbwa wanafanya kazi. Hii inatupa sisi board kuona ni kiasi gani ambacho kinahitajika kama board kusukuma management kuhakikisha kwamba kikundi hiki kinafanya kazi kama kinavyohitajika.
Lakini pia tunatakiwa tuwe na Canine Unit kwenye kila zone. Pili, ningependa vile vile kuwapongeza kwa mahusiano kama walivyosema wenzangu kwamba nimeona kuna jitihada kubwa za mahusiano yanayofanyika, kuna jitihada kubwa za kuwafundisha jirani zetu jinsi ya kupambana na matatizo mbalimbali kama vile ya wanyama waharibifu na wakali, na vile vile tuhakikishe ya kwamba tunajipambanua. Ukivaa uniform, wewe ni mtu ambao watu wanakutegemea, lakini haina maana ya kwamba tuwe legelege. Kuwa na mahusiano mazuri sio kutupunguzia uaskari wetu. Lazima tuwe na nidhamu, lakini pia tuwe wakakamavu na tuoneshe kwamba sisi ni jeshi. Sisi tunatakiwa tuwe very innovative, tuwe wabunifu na pia tuwe na standards za juu.
Kama mnavyofahamu, TAWA inahusika na uhifadhi wa wanyamapori nje ya hifadhi za taifa na eneo la Ngorongoro, pamoja na udhibiti wa nyara, ukaguzi wa nyara zinazotoka na kuingia hapa nchini. Jukumu hilo lipo chini ya TAWA. Kwa hiyo katika eneo la uwanja wa ndege wapo maafisa wetu na askari ambao wanafanya kazi za ukaguzi kwa kushirikiana na taasisi nyingine za imasheria. Kwa kweli tumeridhishwa na ushirikiano unaonyeshwa na taasisi za vyombo vya imasheria katika udhibiti wa utoroshaji wa nyara nje ya nchi. Kazi hii sio ya TAWA peke yake, ni pamoja kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiserikali.
Mabadiliko haya chanya hayajaja kwa bahati mbaya. Kuna sababu ambazo zimefanya tuwe na mabadiliko makubwa na chanya kama haya. Ni uadilifu, integrity, lakini vile vile uwajibikaji, nidhamu ya hali ya juu, mikakati na teamwork. Wanasema wazungu kwamba the biggest room in the world is a room for improvement. So keep on improving. Tunategemea juhudi zaidi, lakini uadilifu zaidi na weledi zaidi katika kutekeleza majukumu yenu.